Umefanya hivyo, tunasema sifa na shukrani zikurudie Mungu wa mbinguni. Na sasa tuko mbele yako, tunaomba uwe pamoja nasi, nena nasi kupitia mtumishi wako, nasi tutasikia. Tuomba hayo kwa jina la Yesu, amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za tangu jana. Wale wa jana usiku tupungiane. Mpo? Ningeuliza lakini basi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani utulivu asubuhi ya leo. Neno la Mungu linapatikana katika Marko 5. Marko 5 na kuanzia fungu la 35. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia nani? Wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetili amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Katika maisha yetu ya familia, katika maisha yetu ya ndoa, si kweli kwamba unapokuwa Mkristo basi bahari inakuwa shwari, inatulia. Wakati mwingine Bwana anaruhusu bahari kuchafuka, na anaruhusu ili kukukomaza, ili kuimarisha imani yako, lakini pia kuimarisha mahusiano yenu kama mke na mume. Na hivyo mawimbi yanaweza yakapiga chombo hata maji yakaanza kujaa. Mawimbi ya uchumi, mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya kutokuelewana, mawimbi ya tabia ya mwenzi kubadilika, mawimbi ya kukosa watoto, mawimbi ya watoto kutokuelewa kuishi vile ambavyo ninyi wenyewe hampendi. Na bahari inachafuka kweli mpaka chombo chenu cha ndoa kinataka kuzama. Lakini Bwana akiwa pamoja nanyi chomboni, mnamuita. Na usisahau ya kwamba hata kama Bwana yuko hapo chomboni, anataka useme kitu, anataka umwambie. Na sasa walio wengi vyombo vyao Bwana hayumo. Ilipokuwa jioni, akawaambia haya, twende. Wewe je, katika chombo chako Yesu yumo? Usisahau kutembea na Yesu. Bila Yesu katika chombo, maisha huwa yanakuwa magumu zaidi. Tofauti yetu wacha Mungu na watu wengine ni kwamba wote tunaweza kupata tatizo, wote tunaweza tukapata majanga kwenye ndoa, lakini uwezo wa kustahimili, uwezo wa kuvuka ng'ambo tukiwa na Bwana ni tofauti na watu ambao hawana. Mambo yale yale yanayofanya watu wengine ndoa zao zinavunjika, mambo hayo hayo yanafanyika kwa watu wengine na ndoa hazivunjiki, ziko imara. Haleluya. Tofauti ni kwamba hawa wana Yesu, hawa hawana. Baba, usikubali kutembea bila Yesu ndani ya chombo. Na hapa tuelewane, mama, usitembee bila Yesu ndani ya chombo. Tuelewane hivi, kusali ni kitu kingine. Yaani kuja kanisani kama hivi, kuwa mwinjilisti kama mimi, Hicho ni kitu kingine. Kinachotakiwa ni kuwa na Yesu kwanza ndani ya chombo chako cha moyo. Yesu akiwa ndani ya chombo cha moyo, basi atakuwa popote ulipo. Tulio wengi tunasali kama hivi, lakini kwa kweli mahusiano thabiti na Yesu hatuna. Ikiwa huna mahusiano na Yesu, dhoruba inapokuandama unakosa mahali pa kukimbilia. Lazima chombo kitasambaratika. Ndoa, watu wa Mungu, ni kama chombo baharini. Kuna nyangumi, kuna papa wakubwa, bahari mawimbi makali. Bila hivyo huwezi, hakuna anayeweza. Fikiria ya kwamba kila mtu amelelewa kwao na tabia za kwao, hata kama ni watu wa kabila moja. Wengine wameenda mbali zaidi kama mimi, makabila pia ni tofauti na mila pia ni tofauti. Mnakuja kuishi mahali pamoja. Yale ambayo kwenu hayafanyiki, kwao kumbe yanafanyika. Fikiria hapo mnaishije? Kwamba huyu mwingine kwao kufanya hivyo ni vibaya kabisa, lakini huyu mwingine kwao ni sawa. Sasa ndio unaishi na mtu wa namna hiyo, tena sio miaka miwili mitatu, maisha yenu yote. Ndio maana tunawashauri vijana, jambo la ndoa linahitaji uangalizi sana. Vijana wasingeingia bila heshima ndani ya ndoa, kwa sababu kufanya namna hiyo ni kujiandalia mazingira ya kutokufurahi milele. Wanasema Waswahili, hakuna awali iliyo mbovu. Mke wa kwanza, mume wa kwanza ndiye mwenyewe. Ukitaka uelewe, tafuta mtu ambaye alifiwa akaoa tena. Unaona anajutia kabisa kwamba mke wake hawi kama mkewe. Kwa hiyo hakuna awali mbovu. Huyo uliye naye, nikwambie asubuhi ya leo, ni yule yule uliyempenda, hajabadilika. Na si kwamba hayo anayokufanyia, anayokukosea, anafanya hivyo kwa sababu hakupendi. Hapana, ni shetani kama simba angurumaye, anatafuta mtu ammeze. Akikukosea, muangalie mwenzako, muhurumie, nenda kamwambie Mungu juu yake. Laiti tungeishi hivyo nyumbani, maisha yangekuwa ya amani. Ni kweli anakukosea, lakini hebu fikiria, Yesu amemfia na anasema hajamalizana naye, bado anaendelea kumkamilisha, na amekupa wewe ili wewe umsaidie. Hiyo ni dhoruba tu na itapita. Shikana mikono na mwenzi wako. Wanawakumbusha watu wanandoa, tarehe yenu ya kufunga ndoa ikifika, ile tarehe anniversary yenu, tokeni nyumbani. Kama hamtaki kutoka, kaeni hapo nyumbani, fanyeni kitu fulani tofauti kwa hata ninyi wawili na watoto wenu. Alafu shikaneni mikono, ambianeni, mama mwambie mumeo, mume wangu, tumesafiri kwa mwaka mzima, nimekukosea mahali pengi, sikukukosea kwa sababu sikupendi, nisamehe, nakupenda vile vile, tuanze upya. Na mume wako atasema hivyo. Mnafuta yale ya mwaka mzima, mnaanza tena upya, mnaanza tena kuishi siku ya kwanza upya. Kwa hiyo kila ikifika tarehe yenu, mtaona maisha yanakuwa matamu, na hakuna siku mtakuwa na miaka mingi. Ninyi mtakuwa wapya kila siku. Acha kuishi miaka inaenda, miaka inaenda, ifike mahali yale ya zamani mfute, muanze tena upya. Mume, mwambie mke wako, ni kweli tumekuwa watu wazima, tunazeeka, lakini unazeeka vile vile bado mrembo mke wangu, bado nakupenda. Hilo neno wanawake tunalihitaji. Wanaume, neno nakupenda ni dawa kubwa sana, ujui. Yaani hata kama mke wako amekasirika, unamkuta tu mdomo mrefu, sura ndefu, mwambie unajua mimi nakupenda wewe. Sura inakunjuka haraka sana. Hilo neno ukilisikia masikioni wanawake ni tamu sana. Ambia mwenzako nakupenda. Wanaume wengi mdomo mzito kusema hayo maneno. Tangu aseme alipooa hasemi tena. Sema hako kaneno. Kama huwezi kutamka mdomo mzito, basi mtumie message. Mmekaa hapo hapo alafu unamtumia kimessage, halo, unajua mimi bado nakupenda. Usiogope kusema hilo neno. Ni dawa, linaponya, linafanya mambo makubwa sana kwa wanawake. Na ndio maana wale wenye watoto wadogo wa kike kama pasta wangu hapa, unaangalia mtoto wako wa kike kwenye mboni za macho, mwanaume, unamwambia mtoto wako nakupenda mwanangu.
Wewe ni mzuri sana. Unajua wewe Mungu amekuumba vizuri mwanangu, wewe ni mzuri sana. Inaingia inakaa. Kuna umri mnafahamu ya kwamba mtoto wa kike anampenda sana baba sana, na wa kiume anapenda sana nani? Mama yake. Huo umri sio umri wa kuchezea. Mwambie unavyompenda, mwambie alivyoumbika vizuri, mwambie wewe mwanaume wake wa kwanza. Atakapokuwa msichana, wavulana wanaanza kumuona ni ua sasa linanukia. Wavulana wakimwambia, we Ana, nakupenda, hilo neno wala hata alimshtukizi. Si alishaambiwa na mpenzi wake wa kwanza baba yake? Hata akiambiwa wewe ni mzuri sana, si hilo neno sio geni. Lakini wasichana wetu na wavulana wetu wanaingia kwenye uasherati kwa sababu ya hayo maneno. Mvulana hakupata penzi la mama yake, na anatokea binti anamwambia, ujue wewe mimi nakupenda. Mambo hayaendi. Binti akiambiwa nakupenda na hajawahi sikia hilo neno kutoka kwa mama wala baba, anajitoa mzima mzima. Saidieni watoto wenu, watoto wadogo kama yule. Ndio wakati wa kuingiza vitu unavyotaka. Niwaambieni, kwa sababu tunamalizia mikutano hii na muda sina. Mtoto mdogo ni kama udongo mikononi mwa mama, mikononi mwa mfinyanzi. Mfinyanzi anatengeneza chombo anachotaka, sivyo? Lakini ukitengeneza, ukiona kwamba nimetengeneza chungu, hakijakaa vizuri, ngoja tu nikibomoe nitengeneze mfuniko, unaweza. Mahali watoto wako walikofikia, ukiona tabia zao zimepinda, unao uwezo kushirikiana na Mungu wa mbinguni kurekebisha na kutengeneza tena kifaa kinachofaa. Mungu ametuheshimisha kutupa hao viumbe, usingecheza naye mtoto wako. Halo, kila jambo unalofanya kwa mtoto lina maana kwake. Kila unachofanya kwa mtoto. Tunajifunza ya kwamba tangu siku amezaliwa unaweka tofali la ujenzi wa tabia. Akina mama wanaonyonyesha, tabia ya kunyonyesha mtoto na huku unazungumza, unachati, hujui unachofanya. Unatengeneza mwanadamu wa ovyo, wa hovyo hovyo, ambaye hata kuwa makini. Kumbe mama anatakiwa nini anaponyonyesha? Unaangalia tu mtoto wako, ukitabasamu, unampetipeti, basi unatengeneza mtu wa maana anayejali. Katika maisha yetu ya familia, maisha yetu ya ndoa, chombo kinaweza kikasukasuka, mawimbi makali. Mwite Yesu haraka. Kabla hujamlaumu mkeo, kabla hujamlaumu mumeo, mwite Yesu, chomboni yupo. Mwite, ataamka na atatuliza upepo. Lakini anauliza, enyi wenye imani haba, mbona mnaona shaka? Bwana anakuuliza, hayo unayopitia, mbona una mashaka? Unasahau kwamba uko na Yesu? Mbona unasahau haraka? Kaimani kale kadogo kako wapi? Na Bwana hataki imani kubwa. Anasema mngekuwa na kaimani kadogo kama mbegu ya haradali, mngeweza kuuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini. Na maisha yetu ya familia tuna milima tele, lakini imefika mahali mtu anautaja mlima kama sifa, anataja mlima wake wa matatizo kama shida yake, yaani na ameridhika kuishi nayo. Wanakwambia nimefanya urafiki na matatizo. Bwana anakwambia unao uwezo wa kuuambia toka. Chochote ulicho nacho katika maisha yako, Mungu uliye naye ni Mungu mwenye nguvu na uweza, anaweza kuondoa chochote kinachokutesa maishani. Ninayewaambia hivyo, mimi ni shuhuda iliyo hai. Nimemwona Mungu maishani katika mambo mengi. Kinachotakiwa ni kuwa na imani. Nina dakika ngapi? Bado ngapi? Mwaka 92 ilikisiriwa kwamba ninajifungua tarehe 8 mwezi wa kwanza. Na hivyo mume wangu akasema kwa sababu ni mimba ya kwanza hatufahamu wote, niwahi kwenda hospitalini. Na nikaenda hospitali moja ya jeshi. Wiki ya kwanza ikapita hakuna kitu, wiki ya pili, wiki ya tatu naambiwa fanya mazoezi. Na ilikuwa ni mlimani, ni eneo mlimani. Kwa hiyo baadaye nikawa nafanya mazoezi, naona hayana faida, naona ujinga. Nikipanda mlimani kwa Waruguru nakaa huko huko narudi jioni.
Hatimaye uchungu ukaja, siku 3 chupa imepasuka, hakuna kitu. Na wakati huo urafiki wangu na Yesu, nilikuwa nasali kama ninyi wengine. Sikuwa na dhambi, na sali kama kawaida. Lakini hii kama sasa, yaani najua tu kwamba unatakiwa uombe, si ndio eh? Kama unavyojua wewe. Hatimaye nikaingizwa theater. Nikafanyiwa upasuaji, nikapata mtoto tuliyemsubiri kwa muda mrefu ambaye tangu tumboni tulikuwa tunamuita Heri, Heri. Nikapata huyo Heri. Wakati ule utaalamu haukuwa kama sasa. Hospitali unakaa siku 7, wale wanaojua ndio utolewe nyuzi, siku ya 8 unarudi nyumbani. Siku hizi ukifanyiwa leo, kesho unarudi, nyuzi aidha zile za kuyeyuka au za kutolewa, lakini unarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani siku moja usiku, nikashangaa maji yanatoka. Sasa nikamwambia mwenzangu, maji yanatoka ni nini? Akasema labda watu wakijifungua ndio hivyo. Nikamwambia hapana, kama ni hivyo ingetokea pale pale, mbona wiki imeisha? Basi mimi nikanyanyua simu kumpigia mama yangu, mama Pastor Manento. Mama, mimi niko hivi, hiki ni nini? Akasema nitakuja asubuhi. Lakini ilipofika usiku sana saa 6, akanipigia simu tena, akaniambia Debora, hebu nusa, ina harufu. Nilisikia moyo wangu umechanika hivi. Mimi moyo wangu ukifanya hivyo ni kitu kibaya. Hata nikipoteza kitu, moyo wangu ukiwa na amani nitakiona, lakini moyo ukifanya wa, sikipati tena. Nikajua hiki ni kitu kibaya. Kwa nini mama aniulize usiku? Ina maana amemuuliza daktari, na jirani yake alikuwa Dr. Yeyembe. Asubuhi yake tukarudi hospitalini, daktari wala hakushangaa kuonesha kwamba alikuwa anajua iko ni nini. Nikarudishwa tena theater. Baadaye daktari akatuambia hiko ni kitu gani, na akatushauri wanaoweza kusaidia ni KCMC au Muhimbili. Wakatushauri twende KCMC, maana ndugu wengi wako huko karibu. Watu wa Mungu, tukaenda. Nilipofika ndipo nikagundua ubaya wa shida niliyo nayo. Nilikuwa sijagundua. Nilikutana na watu kwenye ile wodi, amefanyiwa operation mara 5 mara 7 na hajapona shida yake. Ndipo nikaanza kuteseka akilini kwamba kumbe nimeharibika. Nina mtoto mchanga, shida ni hiyo, na nina maumivu makali. Tukashauriwa ya kwamba tukae baada ya miezi 6 ndipo nirudi wajaribu kuripea kibofu. Sasa tukarudi Morogoro. Siwezi kukaa kwangu, ninakaa kwa dada yangu mkubwa, na mume wangu anapita kunisalimu kila jioni akitoka kazini. Siku moja, ilikuwa siku ya Jumatano. Baada ya muda mrefu, miezi imekaribia iishe sasa ya kwenda kufanyiwa tena operation. Nilipokaa chumbani peke yangu, ni kama kitambaa kimetolewa usoni mwangu. Ni kama akili yangu imefunguliwa tofauti. Nikawa na tafakari kwamba hivi mimi ndio nimeharibika. Nakumbuka tukiwa Moshi, nikamwambia mume wangu, unajua wewe inaelekea huku niomba. Mimi mwenzako nilikuomba, unajua nilifunga siku 7 naomba mume. Mimi mume nimepata, lakini angalia wewe mke hukupata. Aliniambia maneno ambayo mpaka leo yanazunguka kichwani mwangu. Debora, nakupenda hivyo hivyo ulivyo. Wanaume wale ambao wake zao wakiumwa anamsukuma sukuma, hujui na hujui kwamba hatapona haraka. Hiko kitu kinaponya haraka, kinafanya mwenzako apone. Basi nikaanza kutafakari mwenyewe, hatimaye nikawa nazungumza na Mungu chumbani, nimekaa kitandani. Nakumbuka niliketi nikamwambia, wewe Mungu, wewe Mungu si ni mkuu sana? Alafu najijibu mwenyewe, ndio. Namwambia Mungu, umeumba hii dunia ni tufe linazunguka na wala hatugundui kama tunazunguka. Namwambia ndio Mungu. Namwambia Mungu, wewe ni mkuu sana. Najijibu mwenyewe ndio. Namwambia Mungu, umekausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wamepita. Huyo ni wewe. Namwambia umeniumba mishipa midogo midogo, hata nikijikata damu sinapaswa, hata ukikata hivi mshipa, kwani damu itatoka tu? Huyo ni Mungu.
Namwambia Mungu bado. Lazaro kaburini siku 4. Ulipomwambia Lazaro toka nje, ametoka. Mungu, mimi shida yangu ni nini? Mbona ni ndogo sana? Nikamwambia Baba, mfinyanzi anapofinyanga chombo chake kikiwa na ufa, anachukua udongo mwingine anaripea, na kibofu changu kina tundu, chukua udongo mwingine ripea kama ulivyoniumba. Nikaanza kulia. Nililia sana, nakumbuka. Nikamwambia Mungu nisamehe kwa kuwa sina imani. Watu wa Mungu, Mungu anaposema hatuna imani ni kweli. Imani inahamisha milima. Nikamwambia Baba nisamehe, sina imani. Nikalia sana. Waibrania 11 fungu la kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli hilo fungu mimi nalielewa zaidi. Nikatoa kitu kinachozuia mkojo kupenya nje. Sauti inaniambia unajua we unaumwa, na mimi nasema sitaki, siumwi. Nikabeba mtoto wangu nikaweza, nikaja sebleni. Nikamwambia msichana wa dada yangu, tengeneza maji niogeshe mtoto wangu. Akasema mama mdogo we unaumwa. Nikamwambia we tengeneza maji niogeshe mwanangu. Naogesha mtoto huko naimba. Kumbuka ni mgonjwa wa operation, ni mgonjwa uzazi tu, ni mgonjwa hiyo shida ni ugonjwa, nimekonda. Naimba sifa. Sauti kichwani inaniambia unajua we utatia aibu, unajua we unaumwa. Najikuta nasema kwa nguvu, sitaki, siumwi. Sasa binti anashangaa, huyu mbona sasa leo kama amekuwa mwehu? Kama kungekuwa na simu kama sasa, ina maana angewaambia fanyeni haraka mrudi, mgonjwa wenu leo anakufa. Imefika jioni, mume wangu amekuja kunisalimu. Nikamwambia naomba uniletee bahasha. Akauliza bahasha ya nini? Nikamwambia nataka kuweka sadaka ya shukrani. Unashukuru nini? Nikamwambia nimepona. Akaniuliza umepona nini? Nikamwambia vyote. Kumbuka daktari waliwaambia kwamba waniangalie nitakuwa ninaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo akajua ndio kazi imeanza. Kumbe mimi nilikuwa na Yesu, tumeshapatana. Ilipofika usiku saa 2 nilisikia kawaida ya wanadamu wote, nikaenda chooni kawaida. Nimerudi KCMC, ninatembea na miguu, nimepona mpaka leo. Huko ndiko nilikopata mtaji wangu wa imani. Natamani kile ninachoelewa kuhusu Mungu ukielewe. Natamani ungejua kwamba Mungu ni Baba anayekujali. Maisha unayoishi ya shida namna hiyo, hivyo unavyocheza na Mungu huelewi. Mungu ni Baba anayesema anatuwazia mema. Anasema anakulelea watoto, anakufundishia watoto wako. Si hivyo tu, anawapa amani watoto wako. Huyo ndio Mungu wa kucheza naye. Mungu ambaye mambo yetu yametangulia, ya kwake ni ya nyuma. Kanisani unaenda saa yoyote, zaka na sadaka mpaka ulazimishwe. Kila kitu cha Mungu wewe ni wa mwisho, na unataka Bwana kubariki. Asubuhi ya leo tafakari Mungu. Mtafakari Mungu alichokutendea. Mchungaji alihubiri hapa, nilibarikiwa sana kwamba ana akili mbovu kama yangu. Mimi ningekuwa Mungu anisumbui Adamu mmoja tu, nasogeza pembeni, nachukua udongo mwingine na finyanga wasinisumbue. Lakini hapana, eti yeye ameacha enzi akashuka kama mwanadamu kwa ajili yako na yangu. Mungu wa namna hiyo ni wa kumchezea kweli. Watu wanaosema kanisa hili halina miujiza haelewi. Kuna miujiza ambayo ni real, sio ile fake. Nikitembea hivi mimi ni muujiza ulio hai. Operation yangu ya 4 walithibitisha kwamba nimekufa, na leo niko hai. Na sasa naelewa kwa nini shetani alikuwa anafanya hivyo. Alikuwa anajua mimi ni nani. Yale yanayokupata mabaya, shetani anafanya hivyo akijua kilichoko ndani yako. Wewe ndio ukijui, yeye anajua kwamba wewe utakuwa nani. Kwa hiyo anajaribu kuzuia ili vile ambavyo utakuwa usiwe. Leo mngekuwa na Deborah Urio? Si hapana. Kwa hiyo vile vikwazo vilivyoko njiani vinakutengeneza ili imani yako imarike. Kwa hiyo ilipokuja operation ya pili, ya tatu hazikunisumbua, ya nne mpaka ya tano hazikunisumbua. Mpendwa, Una dhoruba gani katika maisha yako? Hebu mpe Bwana, mwamshe Bwana. Kumbuka kwamba yeye ni Mungu halali, eh? Hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Zaburi anasema alijifanya kulala, na wakati ule alikuwa mwanadamu, na sasa halali wala hasinzii. Mwite, ita kwa ajili ya watoto wako, ita kwa ajili ya mume wako, mwite kwa ajili ya mke wako, ita kwa ajili ya mambo yako ya kiuchumi, mwite kwa ajili ya mambo yako ya kiroho. Kama kuna jambo ambalo ungelifanya la kwanza, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Shida yetu, Bwana amesema tutafute ufalme na haki yake, mengine atazidisha. Sisi tumetanguliza hayo mengine, ufalme wa Mungu mwisho. Utatafuta, utazeeka na hutapata. Siri, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote unayoyahitaji Bwana atakupatia kwa wakati wake. Asubuhi ya leo ni nani anasema nina kadhoruba, sikujua kwamba nimwamshe tu Bwana ataamka kutuliza upepo? Ikiwa una kadhoruba kako maishani, simama tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, Baba unayetupenda sana, jina lako litukuzwe. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu, maana umestahili. Tunakuabudu wewe peke yako, maana hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa wewe. Asante Baba kwa kutupenda namna hii. Maisha yetu kuna dhoruba, dhoruba nyingine zinataka kuzamisha mitumbwi ya familia za watoto wako. Baba, tuliza pepo hizo. Wako waume ambao wanatamani kuishi kwa furaha na wake zao, Baba wapatie furaha. Wako wake wanaotamani kuishi kwa furaha na waume zao, wapatie hiyo furaha. Lakini Baba, kuna wengine wameona dhoruba ni kali na wameamua kukiachia chombo na sasa wanatapatapa baharini. Ikiwa yuko mtu wa namna hiyo, Mungu wangu, katika mkutano huu, ameacha mume wake, ameacha mke wake, na anafikiri kwa kufanya hivyo ana uzima wa milele, Baba, mkumbushe ya kwamba wewe umesema unakuchukia kuachana. Lete msamaha ndani ya mioyo ya watoto wako, wakasameheane na kuanza upya. Tunajiachilia mikononi mwako Baba, tukiomba uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata. Ndivyo tunavyoomba na kuamini, ni katika jina lililokuu sana, jina la Yesu, amina.